Ni maombi ambayo yameandaliwa kwa lengo la kuliombea taifa wakati inapopitia wimbi la maandamano yanayotokana na vijana kuendelea kupoteza maisha mikononi mwa polisi.
Silaha sio bunduki, hii ndio bunduki yetu.
Vijana wakitakiwa kuandamana kwa amani nao polisi wakitakiwa kutotumia nguvu kupita kiasi.
We as the Christian of this nation want to make it clear that we may belong to different denominations, counties, tribes, religion, faiths, but all of us have one thing in common. We are all Kenyans.
Katika taarifa nyingine, viongozi wa wanafunzi kutoka vyuo vikuu nchini wamewataka vijana kujiepusha kutumiwa na wanasiasa na makundi ya watu binafsi kufanya maandamano na kusababisha uharibifu wa mali na biashara, na kuwataka maafisa wa polisi kukoma kutumia nguvu kupita kiasi wakati wa maandamano.
We want to demand justice, opportunity and reforms to our youths, not tear gas, not bullets, but we also demand protection from criminal gangs hiding behind the youths.
Na madaktari wa meno nchini sasa wanaitaka Wizara ya Afya kuwezesha wagonjwa wa meno kutumia bima ya afya ya kijamii yani SHA kupokea matibabu ya meno kutokana na gharama ya matibabu ya meno kuwa ghali.
We'd hope to have dentists, as many as they could be, so that Kenyans can have their matters addressed. It is, however, unfortunate that SHA, the social health insurance that we designed as Kenyans last year, is yet to cover dental care benefits.
Moses Wanjala, NTV.